Jeuri, neema inawafanya kuwa jeuri, wa asharu, na wanakuwa wakorofi. Faqalu, wakafika mahala wakasema, kufuranan laha, wakikufuru neema hiyo. Faqalu, wakasema kufuranan laha, kwa kuikufuru neema hiyo. Hadhihi adatu dahari, musishangae, hii ndiyo kawaida ya zama na dunia. Dunia siku zote haiwi katika hali moja. Hadhihi adatu dahari waqad massa abaana mithlu dhalika min almasaibi, wazee wetu walifikwa na mitihani kama hii katika misiba. Wa minarrakhai, pia walipata neema. Walaisat biuqubatin min Allah, hii wala si adhabu inatoka kwa Mungu, bali dunia hupita katika mzunguko huo. Hata ulipokuja ukimwi, wanawazuoni wengi walipata tabu. Ukimwi ni adhabu au ukimwi ni maradhi? Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anasema ikikithiri zinaa kuna mambo yatakayopatikana. Moja ya mambo yatakayopatikana, yatakuja maradhi hayana tiba, kwa maana ni adhabu. Na mpaka kesho kutoka mwaka 80 ambayo dunia ilitangaza ndiyo mgonjwa wa kwanza wa ukimwi alipatikana, mpaka leo 2021, karibu miaka 40, na hakijapatikana kidonge cha kumponyesha anayeumwa ukimwi. Nini itakuwa hiyo wakati Mtume anasema likulli dain dawaun, kila maradhi yanayo dawa, illa alharam, isipokuwa uzee. Uzee baba, hata ukenda ukajikarabati vipi, bado utabakia mzee. Nywele zako zishakuwa nyeupe, katafute rangi ile ya zamani wakipaka akina mama kichwani, zikawa nywele nyeusi, lakini hizo zitakuwa za kizee, na ndevu zako paka rangi zitabaki za kizee, na ngozi yako nenda kafanyie ukarabati unakokujua, lakini bado utabakia ni mzee tu. Hili Mtume anasema halina dawa, lakini maradhi yote yana dawa. Kwa nini ukimwi usipate dawa? Na wataalamu tunao waliobobea. Taib. Kwa hivyo wanapiga kampeni, wanasema hao waliokufuru wakabadilishiwa hali wakapata neema, sasa wanakufuru neema, wanasema hadhihi adatu dahari, hii ndiyo kawaida ya dunia, kawaida ya zama. Waqad massa abaana mithlu dhalika min almasaibi wa min arrakhai walaisat biuqubatin min Allah, hii siyo adhabu kutoka kwa Allah. Falinabqa ala dinana, na tuendelee kuishi katika mfumo wetu tuliojipangia. Wanasema hivyo. Walgharadhu, madhumuni ya maelezo haya, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ibtalahum, aliwatihani wale waliowakataa mitume, bisayiati, kwa kuwaletea mitihani ya maradhi na ufukara, kwa kuwaletea maradhi, mitihani, ufukara, liyanibu ilaihi, ili watu wapate kurejea kwake, Lakini fama faalu, hawakufanya hivyo. Thumma bilhasanati, kisha Allah kwa rehma zake akawaletea mema, liyashkuru, ili washukuru. Fama faalu, hawakufanya hivyo. Falam yabqa, halikubaki jambo jengine kwa Allah illa an yaakhudhahum biladhabi, isipokuwa Mungu awachukulie hatua kwa kuwapelekea adhabu. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu anasema fa akhadhnahum baghtatan, ulipofika wakati tuliwachukua kwa ghafla, wa hum la yashurun, ili hali wao wenyewe hawana hisia, hawana fikra, hawana mawazo kwamba hapa nilipo ningeliweza kusema. Wakati huo ukifika, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un, hawataweza kuhusiana na wala walio masokoni, wala walio mashambani, wala walio maofisini, wala walio mabaharini wanavua, hawataweza kurejea katika familia zao kwa kusema angalau nikafe na wanangu pamoja. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Maelezo haya anatuambia Mwenyezi Mungu. Maana yake aya hii ni nini? Aya hizo mbili maana yake ni kama maelezo yaliyokuja katika Suratu Raadi. Allah tabaraka wa taala anatuambia inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi neema yoyote aliyowaneemesha waja, iwe neema ya utajiri, iwe neema ya ilmu, iwe neema ya ajira, iwe neema ya mapato, wa halumma jarra. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilishe mitazamo na misimamo na itikadi ndani ya nafsi zao.